Zahama za mwisho wa dunia, wasiwasi ulioenea pote kuhusu wakati ujao. Wakati wa sasa ni wakati wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa, wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha dunia, na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa zahama kuu. Majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha yako kila mahali. Majanga haya yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha. Wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu, na harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Mpendwa msikilizaji, tunaishi katika wakati ambao ni wa kushangaza sana, wakati ambao kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, wenye kazi na wasio na kazi, viongozi kwa watawaliwa, wote wanaangalia, hawaelewi mwisho wa mambo haya. Wakati wa taabu ambayo itaongezeka hadi mwisho umekaribia sana. Hatuna muda wa kupoteza. Ulimwengu unatikiswa na roho za vita. Unabii wa sura ya 11 wa kitabu cha Danieli unakaribia kufikia utimizwaji wake. Wakati wa taabu ambayo mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwapo taifa, kama Danieli 12 aya ya kwanza isemavyo, uko karibu sana kutufikia. Nasi tumekuwa kama wale watu, wale wanawali waliolala, lakini hatuna budi kuamka na kumwomba Bwana ili aiweke mikono yake ya milele chini yetu, ili aweze kutubeba na kutupitisha katika wakati wa taabu ulio mbele yetu. Ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Siku si nyingi, mpendwa msikilizaji, siku si nyingi, taabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa, taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Tuko ukingoni kabisa mwa wakati wa taabu na fadhaa ambazo zinategemewa kwa nadra sana ziko mbele yetu. Tunasimama kwenye kilele cha zahama ya vizazi vyote. Hukumu za Mungu zitafuatana kwa mfululizo wa haraka haraka, moja baada ya nyingine. Kutakuwa na moto kila mahali, mafuriko na matetemeko ya ardhi, pamoja na vita na umwagaji damu. Na hivyo tunahitajika kusimama na kusema, uje e Bwana utuokoe, ikiwa tu tumejiandaa kwa marejeo yake. Tuko katika wakati wa mwisho, lakini lazima tusimame.